Manze oneni tu vile wanaperemba wasee huku. Ona tu gari ya msee imevunjwa. Soda ndio hizo. Eh? Watu wa ghetto hapa Ruto hawezi toboa. Fuck. Ona tu. Walai mamangu. Guy. Ona tu.
Tafadhali vijana, unajua mkiketi kwa hii kitu hatutaweza kuzungumza na hao wananchi. Tafadhali nawaomba tushuke, na
Kama kawaida, boy anayekupeleka na rada ni boy wako Bobra Kadhe Dandora boy. Manze, Mr. President, manze, tour yako ndani ya Kanairo umekuwa leo Mathare, Ruaka, Juja Road, vitu zime happen very awkward. I don't know what happened. Wasee wameporwa. Even my brother na mabeshte yangu wamenyang'anywa tenje. Eh? Yaani prezo una sijui what happened kwa tour yako. Wajamaa wanaporwa, commotions zina happen, there is no peace at your tour. Vijana wanakula maridho. Sasa what's happening? Kama kawaida Mr. President, si ujuanga ukikujanga pahali mara mingi peace ukuanga, eh?
Na pia unaona ama boy, pia hiyo ni ishara wako njaa.
Eh. Peace ukuanga. Unaona? Unaweza kuta before you come security umaintain wangwa. Unaona? Watu wanakuja pamoja kusikiza Mr. President. Ukiona reaction somewhere, kuna kitu, kuna impact behind that reaction. This youth men ni nini wanashow? Enyewe kitambo vijana waanze kuporana mbele ya president, maybe wanashow wako na njaa. Eh? Economy imekuwa ngumu. Imefika pahali lazima ukanyange mwenzako ndo uruke. Unaona? Vijana wametry ku show their grievances through demonstration, vitu haija go through. Unaona? Sasa you can see, unajua Kanairo it is the heartbeat of the nation. Hapo ndo ni roho ya Kenya 254. Mathare, badala ukaribishwe, badala vijana wako sikia, hata before step kwa hiyo ground watu wameanza kuporana. Barabara zimefungwa, maabiria wanatolewa kwa magari, commotion katikati ya raia, vijana na makarao, vijana wanapigwa mandenga. Imagine kuna pale na scenario nyingine ya kutamaushwa sana. Nakuta mzito mmoja amezingirwa na madingo kama wasita, na ni watu wakubwa wenye wako na akili yao. Vijibaba vya watu vimwacha mabibi kwa nyumba, wanamnyongelea msee, wanamnyongelea msee kidogo, ndio wamemtoka nini, wamemtoka walenjo tenje na kumpiga mabari hapo moja mbili moja mbili. Unaona? Kwa nini wasi wengine what happened? Nini imechangia wa jamaa tena kuporana? Ni ile kukosa nini? Kukosa uradi. Kukosa uradi inatokana na nini? Kukosana na mboka. Na kukosana na mboka inatokana na nini? Ndiyo do mazee, kuto circulate mazee. So hiyo wizi ama uporaji yenye ina happen ahead ya place yenye unaenda kufanya show zako ama kuhutubia raia ni indication ya kwamba country iko unstable manze. Vitu haiendi. Unaona? Inafika pale mtu ana keep life yake, hata na prefer manze, hata sometimes ni better tu ni mado. Let me try. Yani life imekuwa patapotea. Eh? Nipate ni madu ama nipate ni niponyoke. Hiyo ni country mbaya manze. Hiyo sio message yenye the next generation ama the future generation watakuwa wakihadithia. Unajua, as a leader, Mr. President, and all leaders in concern manze, mi mara mingi mi huwa emphasize nyinyi ni wa leaders ambao most high God ameweka kwa hiyo kiti, na hiyo kiti yenye mnakalia ni ya kwa muda. Hii ni chance yako, you have to lead manze. We lead tu, lead vizuri mtu wangu. Sikia concern ya vijana, sikia concern ya raia. Watu wako na njaa manze. Siku hizi hata kukula 3 meals kwa siku ni very very tricky. Unaona? Imagine hata kupata kazi kwa mjengo, ile mjei yenye unakaza haga na kifua imekuwa ngumu sana.
Yani lazima tu uungane ndio upate nini, ndio upate uradi. Vitu hairun, vitu hairun prezo, vitu hairun kabisa, imekuwa very very tricky. Hebu try to rectify kwa hiyo area. We try kucheki venye vijana wanapata opportunity, zile makazi za mtaani, kazi za mtaani zirudi, vijana walipwe lipwe hizi ma loan, hizi ma soft loan, vijana waanze kuanzisha hata mabiashara, unaona? So we remember, au vijana wenye unaona wako kwa barabara, most of them ni wale vijana walisomeshwa kwa the reign ya Kibaki, I mean millennium na Gen Z generation. Hii watu ni werevu, hii wajamaa wako na akili manze, unaona? Hii wajamaa sijui ni 844 ndio imewanyima opportunity, yani vijana wamejanjaruka. Kuna msee wangu anafanyanga Kware Ruai, hiyo msee ni lawyer, ako na mapepa zake. Kuna mamode hapo, kuna madokta, kuna maelectrician, unaona? Kuna maengineer, job opportunity hakuna, unaona? Unajua mtu huyo engineer the time alikuwa akisomanga kwa shule, expectation yake ilikuwa tu akimalizanga shule atapata nini? Atapata mboka. We imagine kijana kaa huyo mwenye alikuwanga engineer kitambo, uchange mind yake to jobless, yet amespend mamilioni kulipia shule. Hiyo kijana sinaona anaishi ni very very frustration. Huyo msee ako ready kudo whatever atadu ndo apate do. So ulisema kazi ni kazi, kama kazi ni kazi, okay, tuko ready manze kuweka mapepa zetu kando, but hiyo kazi ni kazi. Wapi hiyo kazi? Hmm? Ulisema kazi ni kazi, hmm? Pesa mkononi, kitu kama hiyo. Hiyo do iko wapi mtu wangu? Hiyo do iko wapi? Mimi mwenyewe manze nimetoka kwa Dimanga, niliamka Mangware, Mangware kabisa, nitry kucheza tikitaka, eh? Ukicheki kwa poke manze, hata kukula jo ngori. Siku hizi mtu wangu watu wanakula tu, yani wasikufe, si ati unakula ndo ushibe. Unaona? Hata siku hizi unakuta mtu anaogopa kuomba mwenzake mandazi ama mahindi kwa barabara. Unaweza kuta mtu anakula mandazi udhani hiki ni nini? Hii ni appetizer na anakula, kumbe msee anakula supper. Ni kuhard manze. Mr. President manze. Bado kama we do believe in you manze. Ile power yetu ya kuingisha ballot paper kwa box kuelect kama the sitting president. At least 60% ya at least timiza even 60% of your promises. Cheki situation, dozi circulate, unaona? Sikia hao grievances ya vijana, kama mboka ipatikani, kazi ni kazi, hiyo kazi mtaani zikuwe mingi manze. Next time manze, ukikam around utaona si tuta vijana watakukaribisha na vijana watakusikiza. Hii ni picha chafu sana kwa country kama hii yenye ilipata ukoloni almost 60 years ago manze. Rectify, Mr. President manze. Try to hear the grievances and the cries of youth men because they are the next future of this country. Let your sovereignty be and leadership be portrayed by action manze. We do trust you, Mr. President. Vijana, President bado atazidi kupiga, I guess Mr. President bado atazidi kupiga matua ndani ya Kanairo. Tu wewe jamaa, tuheshimu tu leaders wetu, tumsikizie ile kitu anadu, hata kama ni mbaya, hata kama ni mzuri, bado ni president yetu, the sitting president manze. Najua hakuna kitu kigumu kama kufight na serikali. Na cheki, haina haja msikijana uende kuumizana manze, hata ile msonda kumpora hata yeye mwenyewe yani ana dogo, unasikia? Tushie hiki kia Mungu ni kubwa, haitaisha, unaona? Haina haja kumnyonga msee kwa sababu ya do, hata msee labda kuna stress ya do, unaona? So tusikize kitu yenye president anasema na to try ku raise our grievances in a positive way. Nikuulize wewe manze, ukiblock gari, ukifunga gari barabara ama uende upore msee kwa duka, kwa shop, kwani msee yeye ana mahitaji yake? Just try manze, keki ya Mungu ni kubwa, anaweza akatunyima sisi wote. Okay, kama kawaida, hii ni channel yako fiti, Hustler wa Kanairo. Zidi kusupport na kusubscribe kwa hii channel yetu, tutazidi kukupeleka na rada vitu za politics, Vitu za reformation, stories za crime na venye wadhi wana reform ndani ya Kanairo na jinsi ya kumake mado ndani ya Kanairo. Kama kawaida wananispell kama Bob Raka the Dandora Boy. Zidi kusubscribe na zidi kuwatch ma video zetu, tutazidi kupeleka na rada, zidi kusubscribe kwa hii channel yetu na zidi kusupport platform yetu fiti ya Hustler wa Kanairo HKTV. Wagwan.